Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Pwani wamelaani vitendo vya mauaji ya kikatili yaliyotokea hivi karibuni katika mikoa ya Tanga na Mwanza. Akizungumza katika mafunzo maalumu, Kadhi Mkuu wa mkoa wa Pwani Shehe Hamisi Mtupa amesema matukio ya mauaji yaliyoanza kujitokeza hivi karibuni yanapaswa kulaaniwa na dini zote. Mwandishi wetu Joseph Chewale anaripoti zaidi kutoka Pwani.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Pwani wakiwa katika mafunzo maalum yanayotolewa kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoanza ya ushiriki wa mali kwa wanandoa wa dini ya Kiislamu yameanza mjini Kibaha, huku waumini wa dini hiyo wakipaza sauti zao kulaani vitendo vya mauaji ya kikatili ambayo yameanza kuingia hapa nchini ya watu kuuawa na watu wasiojulikana. Kadhi mkuu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa amesema mauaji ambayo yameshuhudiwa katika mikoa ya Tanga na Mwanza hivi karibuni ni matukio ya kinyama na kikatili ambayo Tanzania kamwe haijawahi kuyashuhudia. Hivyo jamii yote ya Watanzania bila kujali itikadi zao za kisiasa wala dini wanapaswa kutumia nguvu zao zote kulaani, huku akitaka pia vitendo hivyo vidhibitiwe kwa vile vinakatisha maisha ya watu wasiokuwa na hatia.
Kama Waislamu wa mkoa wa Pwani tunalaani vitendo vyote ambavyo vimejitokeza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kule Mwanza, kule Tanga. Tunasema vitendo vile si vitendo halali, ni vitendo vya kuchukizwa, ni vitendo vya kuleta chuki kwa Watanzania, ni vitendo vya kuwagombanisha Watanzania. Hatuwahi kuvishuhudia huko nyuma ya uhuru mpaka hivi sasa. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunalaani na kuvipiga vita vitendo vyote vitakavyotuingiza katika magomvi, ima Waislamu kwa Waislamu au Waislamu na wasiokuwa kwa Waislamu.
Kadhalika amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kushirikiana bega kwa bega na serikali kudumisha amani, hasa kwa kuweka ulinzi katika misikiti pamoja na mitaa wanayoishi, kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya dola pindi wanapoona jambo lolote ambalo linahatarisha amani ya nchi au pale wanapotilia shaka mwenendo wa mtu yoyote.
Upepo umekuwa si mzuri. Ni vyema kabisa tunapokuwa tunalitilia shaka jambo lolote, basi tukaweza kuwa ni walinzi katika maeneo yetu, na hili ni jambo ambalo Uislamu unatuhimiza. Ni lazima tutoe ushirikiano au ulinzi shirikishi katika kuhakikisha kwamba amani ndani ya nyumba zetu tunazofanyia ibada, lakini amani kama Watanzania tunaidumisha.
Kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.